Bila shaka umesikia kengele, lakini pia umeona tumefuta ubao. Kipindi kiko tayari sasa kuanza. Nikukaribishe kwenye kipindi chetu leo darasani. Uko na mimi mwalimu wako Beny Ayo, na leo tunazungumza mada inasema, unaanza lini? Ni swali nataka nikuulize, unaanza lini? Kati ya vitu ambavyo sisi tumekuwa na utajiri navyo sana wanadamu kwa ujumla ni mawazo. Mtu mmoja anaweza kawa na mawazo hata milioni 1 au hata na zaidi. Mawazo ni mengi. Kila mtu ukimuuliza atakwambia nina wazo, ninatamani kufanya kitu fulani, natamani kufanya, natamani kufanya. Wapo wanatamani na wanafanya, wapo wengine wanatamani na wanaishia kutamani, na kuna watu wamekufa wakiwa na mawazo mazuri sana. Mhubiri mmoja kwenye visiwa vya Marekani huko akasema kati ya maeneo yenye utajiri mkubwa sana ni makaburini, kwa sababu kuna watu wamelala wakiwa na vitu vikubwa sana, hawakuwahi kuvifanyia kazi. Ndio maana leo nakuuliza mwalimu wako kwamba je, unaanza lini? Maana yake nini? Unaanza lini kile ulichokitamani kukianza? Inawezekana una miaka kadhaa sasa, una majuma kadhaa, una siku nyingi tangu umeamua, tangu umetamani kwamba kuna kitu nataka nikifanye, nataka nianzishe biashara fulani. Mwanafunzi anasema nataka nianze kusoma somo linanisumbua, somo fulani linanisumbua sana, nataka nianze kusoma, nataka nilivalie njuga, nataka nilifanyie kazi. Ni muda gani tangu umeanza kufikiria? Jiulize swali. Bila shaka unakumbuka, unafahamu tangu umeanza kufikiria hivyo. Sasa ziko sababu nyingi sana ambazo zinasababisha mara nyingine watu wanashindwa kuanza, lakini kubwa kuliko yote ni hofu. Hofu. Jambo lolote linalohusu mabadiliko kwa mwanadamu yoyote lazima liwe na hofu ndani yake. Ukishatamani kutoka hatua moja kwenda nyingine, lazima hofu ije. Ukitaka kujifunza pikipiki kuendesha, cha kwanza unaanza kuwaza nikigongwaje, nikianguka. Ukianza kuendesha baiskeli, na nadhani kati ya vitu vigumu kuendesha kwa kuanza kujifunza ni baiskeli. Unawaza kwa sababu lazima miguu ifanye kazi huku unaendelea kujifunza kwa control. Tofauti na gari, angalau matairi manne ni sio rahisi kudondoka, tofauti na baiskeli. Baiskeli unatafuta balance. Kwa hiyo anayetaka kujifunza baiskeli pia lazima awe na hofu. Kwa hiyo hofu ndiyo inayosumbua sana watu wengi tunapotaka kuanza jambo. Lakini nachotaka nikwambie tu ni kwamba hofu haiwezi kutokuwepo kwa mwanadamu yoyote kwa jambo lolote unapotaka kuanza. Kwa kumbe maana yake nini? Ni lazima kukubali kujifunza na kuamua kufanya jambo ili hofu uishinde. Usiposhinda hofu, ndio yale yanakuja kwamba majuto ni majuto sasa yanakuja uzeeni, kwamba ningejua, ningejua, ninge. Sasa nataka nikupitishe kwenye hatua 5 ambazo zitakusaidia kuanza, uache kuendelea kupanga na kupanga, kwa sababu ukisema nitafanya kesho, kesho na yenyewe utasema kesho, kwa utajikuta siku zinazidi kwenda. Na ili maendeleo yaje, lazima uanzishe jambo. Hatua ya kwanza itakayokusaidia ni hii. Hatua ya kwanza ni amua. Amua kufanya. Amua kubadili mtazamo. Usiendelee kusubiri, kwa sababu ukisubiri hofu haitaondoka kirahisi. Kwa jambo la kwanza ni kwamba unapoamua ndani ya moyo wako, ndipo jambo linaweza likatokea. Hivi mara ngapi umeona kwa mfano mzazi kampeleka mwanafunzi shule, labda kwa mfumo wa shule ya msingi, sekondari, chuo na kuendelea, lakini mwanafunzi hataki kwenda shule. Yeye anataka awe fundi, aende akajifunze ufundi, alafu awe fundi moja kwa moja bila kupitia mfumo. Wengi wazazi wamepoteza sana fedha zao, wengine wamepoteza vitu vingi, rasilimali nyingi, kwa sababu walilazimisha mtu kwenye njia ambayo haitaki. Kuna msemo wa Kiswahili huwa unasema kwamba ni rahisi sana kumpeleka ng'ombe kwenye maji, lakini sio rahisi kumlazimisha kunywa maji. Kumbe nini maana yake? Uamuzi wa mtu ndani ya nafsi ndio msingi wa kuanzisha jambo. Hatua ya pili, umeshajua ya kwanza sasa, ila hatua ya pili ni kwamba anza na kile ulicho nacho. Anzia hapo ulipo. Una wazo zuri, una ujasiri, anzia hapo. Una pesa kidogo, unataka uwe na biashara kubwa, anzia hapo hapo ulipo, kwenye hatua kidogo ulionayo. Hakuna hatua mbili bila moja. Hakuna mtu alikuwa na vitu vingi kabla ya kuanza na kidogo. Kila mtu kuna mahali anaanzia. Sasa kidogo itategemea Kuna mtu mwingine ninapozungumza milioni 10 ni hela ndogo sana kwake. Kuna mtu mwingine shilingi 5,000 ni kubwa mno. Kwa hiyo udogo ni kile ambacho unakimudu kwa wakati ule ule unacho. Kwa hiyo hata kama ni mwanafunzi ana ndoto ya kuwa labda mbunifu wa mavazi, unaanzia wapi? Anzia shuleni. Unaobunia wenzako wanavaa, unaangalia, unaanzia kipawa chako, kipaji chako kinaanzia hapo. Kama ni kuimba unaanzia hapo. Hatua ya tatu ni kwamba sasa hakikisha unatumia muda vizuri. Muda ni rasilimali ya gharama sana. Tumia muda wako vizuri, jifunze mambo ambayo ni zalishi, yanayohusiana na kile ulichokiamua, kile ulichoamua kukianzisha. Inawezekana kuanzisha ni ulikuwa unaanzisha, unataka kuwa msanii wa nyimbo, unataka pengine uwe mwalimu mzuri, unataka uwe mtaalamu wa jambo fulani. Hapo hapo tumia muda vizuri. Wanafunzi walioko mashule wanapoteza muda mwingi kwamba nitasoma kesho nitafidia. Hakuna kitu kinachoitwa kufidia duniani. Siku za mwanadamu yoyote kuishi ziko calculated, ziko kwenye muda maalum. Ndio maana kuna watu wanafika miaka 80 anafariki, mwingine miaka 40, mwingine miaka 15, mwingine siku ile ile amezaliwa anafariki. Kwa hiyo kila mtu anaishi kwa kusudi na kwa muda maalum. Kwa hiyo usiseme kesho kesho kesho, siku zitazidi kuisha alafu utashindwa kufanya muda utakapokuwa umeenda sana. Kwa hiyo hiyo ni muhimu sana. Muda utakapotumia vizuri utakusaidia sana wewe kuzalisha kile ambacho sasa unataka kukifanya na kitokee. Hatua ya mwisho, tafuta watu sahihi. Watu sahihi watakao kushika mkono, watu watakao kusaidia, watu kama ni marafiki. Marafiki wengi wazuri ni wale ambao wanaweza kukushauri mambo mazuri ya kukufanya ufanikishe. Ufanikishe jambo ambalo umelianzisha. Kama ni ndoto, wanakusaidia wewe kufika unakotaka kwenda. Mara nyingi sana watu waliofanikiwa hawana marafiki wengi. Kwa nini? Kwa sababu marafiki, tunaposema rafiki ni mtu ambaye mnashare sana mambo yanayofanana. Sasa kwa hiyo pia muda wako pia mtajikuta anakula muda wako, anatumia muda wako mwingi. Sasa kama ukiwa mtu ambaye ni zalishi, huwezi kupata muda wa kukaa na kupiga story. Kwa hiyo tafuta watu watakao kusaidia kukuongoza kwenye ndoto. Kama bado ni kijana mdogo, watakuongoza kwenye ndoto ya kufikia pale unapotaka kufikia. Ya mwisho kabisa na ni bonus, ni kwamba usiogope. Usiogope kuanza, kwa sababu huwezi ukaogopa ukafanya kitu chochote. Chukua tu hatua, chukua hatua ya kuanzisha. Ondoa hofu. Usijaribu kutumia nguvu kufikiri kwamba yani unaweza ukamfurahisha kila mtu. Watu wengi walioogopa kuchekwa ni maskini. Usiogope kuchekwa ama kuzomewa ama kukashifiwa ama kuonekana kwamba jambo uliloanzisha la kijinga. Ukiuliza, ukifuatilia, matajiri wengi hata duniani, wengi walionekana mawazo yao ni ya kijinga. Hata kwenye familia, ngazi ya familia, angalia watu wengi walioanzisha jambo fulani kubwa, lazima walionekana kama vichaa wakati fulani. Unajua, nimalizie tu kwamba watu wengi ama wazo kubwa linapoanzisha kwa watu wengi, linapoanza, wengi huonekana kama vile ni watu waliochanganyikiwa, kwa sababu wazo likiwa kubwa sana, wakati huo wewe ukiwa kwenye hali dhaifu, sio rahisi mtu kuamini kwamba unachotaka kukifanya kitafanikiwa, kwa sababu wengi tunaangalia sana matokeo kuliko hatua za kuanza. Nataka nimalize kwa kushauri kwamba huwezi ukampendeza kila mtu. Kwa hiyo ukiendelea kusubiri ama kufanya jitihada za kuwapendezesha watu, utaendelea kuwa na hofu, utaendelea kuogopa. Ukiendelea kukaa na wazo bila kuliweka kwenye vitendo, hofu itazidi kuongezeka, uoga utaendelea kuongezeka. Lakini ukumbuke tu kwamba hofu ni kitu ambacho hakijawahi kuishi, lakini pia hakitaisha. Ni kumaliza hofu, ni kuamua kuanzisha na kuinuka na kuliendea jambo. Asante sana kwa kunitazama na kunifuatilia. Endelea kutufuatilia zaidi, utaendelea kujifunza. Ni mimi mwalimu wako Beny Ayo na Darasani. Karibu sana.